Watayarishaji bora wa mziki kutoka kile sehemu inajulikana Calif Records bila shaka. Na wataalamu wa maabara sasa wamejitokeza kupinga mswada ambao unaopendekezwa na mamlaka ya dawa nchini mwaka 2022, wakidai kuwa mswada huo unanuia kuwanyima haki yao ya kitaaluma. Kulingana nao, mswada huo utawafanya kupoteza udhibiti wa kibinafsi na mazoezi ya kibinafsi vile vile. Wataalamu hao ambao sasa wanawataka wabunge kuhakikisha wamerekebisha mswada huo kabla ya kuidhinishwa na kutiwa saini kuwa sheria, wanasisitiza kuwa mswada huo pia utakiuka viwango vya uchunguzi na uchambuzi wa maabara ya matibabu.
To be addressed by the proposed Kenya Drug Authority Bill as far as in vitro diagnostics are concerned. And no other cadre is more competent to regulate in vitro diagnostics within the space of the Ministry of Health than the medical laboratory science professionals. The enactment of the Kenya Drugs Authority Bill, the Kenya Health Product and Technologies Authority Bill, shall explicitly cause regulatory disharmony, confusion, and dysfunctions in the health sector service delivery system within the consequences.
The proposers of the bill want to take the mandate of our regulatory body, and therefore we feel threatened because the reagents that we use can only be validated by the experts that are using those reagents. But here we have a situation whereby people who are not associated with those reagents want to do the validation and regulation of those reagents.
Mtazamaji, basi kufikia hapa tunakamilisha taarifa za siku kwenye KTN leo. Asante sana kwa niaba ya wenzangu ambao bila shaka tunashirikiana vema kukuletea taarifa hizi, tunasema shukran za dhati. Taarifa zaidi zitakujia kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3 kwenye muda usiokuwa mrefu. Mwanahabari Ibrahim Aseto atachukua usukani kwenye kipindi ambacho kinaangazia sana masuala ya mazingira. Mimi naitwa Ali Manzu Aise, endelea kutazama. Asante.